Mwaka unaisha. Umewekeza nini kijana mwenzangu? Tumeanza Januari, sasa hivi tuko Novemba. Investment gani kubwa umefanya? Je, umewekeza kwenye biashara? Umewekeza kwenye ardhi? Umewekeza kwenye kitu gani? Kijana mwingine ukimuuliza anakuambia nimewekeza kwenye gari. Gari ni investment sahihi? Kwa sababu uwekezaji unatakiwa uwekeze kwenye sehemu ambayo inakupa hela na sehemu ambayo itakuzalishia. Je, gari ni kitu ambacho kitakuzalishia? Maybe uniambia umewekeza kwenye gari, unatumia kwenye biashara za usafiri. Lakini sio uwekeze kwenye gari kwa ajili ya investment yako ya kesho. Aka kamsemo kanakosema finally ni uzeeni. Tunazungumzia zaidi kesho yako. Umejipangaje kwa ajili ya kesho yako? Umejipangaje kwa ajili ya ndoto zako zile ambazo ulikuwa ukizitarajia huko mbeleni? Ni wakati sahihi kwako. Anza kuinvest. Punguza bata ambazo ni unnecessary. Haukatazwi kuenjoy. Enjoy. Lakini hakikisha una kisehemu kwa ajili ya kesho yako. Wekeza kwa ajili ya kesho yako. Wekeza kwa ajili ya ndoto zako za kesho. Ili kwenye uzee wako usiwe uzee wa aibu. Kwa sababu wako wengi wamefika uzee wa aibu kwa kushindwa kuwekeza kwenye kesho zao. Wengi walikula bata wakiamini kesho, kesho, kesho ipo, kesho ipo. Lakini pasipo kujua kwamba muda unakimbia kupita maelezo. Wekeza zaidi kwenye kesho yako ili kesho yako uishi maisha ya kifalme. Wako wazee leo hii wamepata pension wanaenda kujenga. Wamepata pension wanataka kufungua biashara. Kuwa macho kijana, angalia asset, nunua, wekeza. Na msinunue magari mkasema ni asset ambazo zinapanda thamani. Gari unalihudumia. Ardhi ukinunua leo umenunua, inapanda thamani daily. Gari leo umenunua milioni 7, kesho unakutana milioni 2.